Ukiachana na hiyo issue nyingine ambayo ameizungumza Dude kwenye E-News, na yeye anasema kwamba yeye ni kiungo muhimu sana kwenye Bongo Movie. Na yeye, kama una kumbukumbu nzuri, kuna kipindi ambacho Mkojani alilalamika kwamba alikosa connection, umeona kampeni za mwaka 2020 za urais, ambapo pia Dude, umeona, alikuwa ni moja ya makonekta wakubwa sana kwenye huo mchongo. Anasema kwamba watu wasilalamike kwa sababu kuna watu kama kina JB, umeona, kina Aunty Ezekiel, kina Wema Sepetu, kina Ray Kigosi walikosa pia nafasi kwa wakati huo, nafasi zilikuja chache, kwa hiyo wasimind wala nini. Umeona, ananyosha maelezo zaidi kupitia E-News Dude.
Unajua mimi mtu wa watu na nimekuwa nikiunganisha watu kutoka sehemu mbalimbali.
Okay.
Na hata tulipokuwa mwanzo tunaanza kuanzisha taasisi ya Bongo Movie, kwa maana kwamba tulikuwa tunaanzisha chama cha waigizaji mwanzo, nilikuwa mmoja wa waasisi wa mwanzo kabisa wa viongozi wa Bongo Movie, kwa sababu ilikuwa mimi kazi yangu ni kuwaunganisha watu, kuwaleta kuwa wamoja. Nilikuwa nafahamiana na vikundi vingi zamani, unajua vikundi vilikuwa vingi miaka ya 2000, Kurasini, Temeke, wapi huko kote kote, Kigamboni, hata Mbagala kulikuwa kuna vikundi, na vyote mimi nilikuwa navitembelea na wale nawahamasisha. Na hata tulipoanzisha umoja wetu, mimi ndo nilikuwa nawaleta wasanii wengi kuja kujiunga katika hizi umoja kabla tujaanza kutengeneza kiwilaya, kwa maana kwamba sasa hivi mathalan Temeke ina wasanii wao kiwilaya, Ubungo, Ilala pamoja na Kigamboni, kuna hizo vyama vya wilaya.
Chief Connector Bongo, hatimaye nimekupata leo bwana. Kuna watu ambao ulishindwa kuwa connect kabisa kupanda jukwaa la rais 2020. Hili na ukweli?
Sikuwa napanga mimi wakati tuna
Lakini ulikuwa na nafasi.
sikuwa na nafasi.
Ulikuwa una point.
Nilikuwa na uwezo wa kushawishi, lakini wakikataa watu ambao wenye protocol yao wenyewe ambao wanahusika wenye chama chao, yani viongozi wetu kwenye chama, nilikuwa siwezi kulazimisha. Lakini pia watu wengi mbona tumeendana nao, na watu wengi tulikuwa tunachukua. Ndio maana kama unaona katika mwaka huu hata kwenye kampeni tulikuwa tunaleta mafungu, hao wanaenda huku wakirudi wanaenda wengine huku wakirudi wanaenda wengine. Wasanii Bongo Movie tuko wengi, hatukuweza kuwatosheleza watu wote.
Okay.
Kwa sababu kwanza kampeni zenyewe zilikuwa ni mwezi mmoja.
Okay.
Kwa hiyo na tulipewa kama sisi tulipewa kanda kaskazini yote. Tulipewa mikoa ambayo ilikuwa na ugumu kidogo, ina upinzani sana, ndio tulikuwa tumepewa sisi. Kwa hiyo kwa kanda ile kiukweli nilikuwa kiongozi, mimi pamoja na Halima Yahaya Davina pamoja na Chopa, Juma Mchopanga. Lakini nafasi zilikuwa hazitoshi.
Kwa wale ambao sasa wana complain bwana, mimi nimekutana na bwana Kipupwe anasema yani alitamani angalau tu afike pale.
Sio Kipupwe tu, JB hakuweza kushiriki, Ray Kigosi hakuweza kushiriki, Irene Uwoya hakushiriki, Wema Sepetu hakushiriki.
Hao ni wale ambao wanaonekana wamezoea.
Hawakushiriki, lakini kwa sababu nao walikuwa wanataka. Hakuna.
Inawezekana, lakini hawakuwa na njia kama hawa ambao hawajawahi kabisa kufika.
Kwani njaa unadhani ni nini? Kila mtu ana njaa, ila kuna watu hawaongei. Na muogope sana mtu asiongea.
Sasa ukimtaja JB alafu mweke hapa Kipupwe au Tin White, huoni kabisa hata watu wa nje wanaona unataja mtu ambaye watu wanaamini amefanikiwa na ambaye hajawahi.
Hata kina Kingwendo hawakushiriki, hata Bambo hakushiriki, hata Mtanga hakushiriki. Hao wote naokutajia ni hiyo lika la comedian. Wote hawakushiriki. Kwa hiyo kuna watu ambao pia walishiriki na kuna watu wengine hawakushiriki. Kwa hiyo
Kwa hiyo kama connector,
mimi nilikuwa naweza mimi nilikuwa naandika majina mengi.
kilichokwamisha ni nini yani kama connector?
Viongozi wa chama husika walikuwa wanataka idadi ya watu kidogo. Kwa hiyo tukawa tunaenda kidogo kidogo. Na wewe angalia, kulikuwa kuna mabadiliko ya watu.
Kwa hiyo kama mtu hakupata nafasi ajue kwamba hali ya watu walikuwa wengi.
Yes, watu tu walikuwa wengi, lakini no, viongozi wenyewe walikuwa wanaangalia sehemu gani wanahitajika watu gani.
Mlitumia vigezo gani? Okay. Yani kwa wewe unashawishi wapi?
Yes. Mimi nawashawishi watu kwamba bwana mtu fulani anapendwa sana na watu walika tofauti tofauti, labda naweza nikasema Tin White.
Kwa mkoa fulani tunamtaka?
Kwa mkoa fulani Tin White anapendwa na watu, okay, anaangalia alafu ananiambia hapana, nimeuliza wanatakiwa hawa na hawa na hawa na hawa. Ndio maana kuna wakati fulani Gabo tulimtoa katika safari, Tariyama pia alitoka katika safari.
Kwa sababu mlikokuwa mnaenda walikuwa hawa.
Walikuwa sio sehemu yao ambao walikuwa wanahitajika watu wengine kwenda kule. Yes.
Tunaweza tukasema mastaa wa Bongo hawana nafasi Tanzania nzima. Yani kwamba tukimzungumzia Dude sio kwamba kila atakapokwenda yeye ana mashabiki.
Hata katika michezo yetu hii michezo tunaocheza pia tuna matabaka ya watu wanaotupenda. Kuna watu wanapenda comedy, kuna watu wanapenda serious. Kuna watu mtu na comedy anakuambia mimi comedy za kibongo sizielewi. Kuna mtu anakuambia hizi series za kibongo mimi sizielewi. Na kuna mtu anakuambia mimi uniambie kuhusu Bongo Dar es Salaam. Na ndio
Sasa huoni unavyowatenga kwamba hawa hawakubaliki sehemu fulani, hawa wanakubalika, unampeleka anayekubalika. Huoni unamnyima mashabiki yule ambaye hakubaliki kutokuonyesha uwezo wake kule?
wale walikuwa wanatafuta kula kwenye chama, kwa hiyo wanahitaji mtu anayekubalika. Hata wanapomsimamisha kiongozi atakayegombea eneo hilo, lazima anakubalika eneo hilo.
Wasilalamike.
Kwa hiyo wasilalamike. Kwanza mimi niwaambie tu kitu.
Si nafasi tu hizo tulikuwa tumepata kwenye kampeni. Nafasi ziko nyingi lakini wanapatikana wachache. Series zinatengenezwa nyingi, kuna mtu anaitisha audition ya series, wanakuja watu 100,000, wanakuja watu 10,000, anahitaji watu 30, anahitaji watu 40. Wanaokosa wanakuwa ni wengi kuliko waliopata. Kwa hiyo hizi nafasi huwa zinatokea. Hata mimi kuna sehemu siitwi. Na hivyo na sehemu zinafanyika shughuli na siitwi, siendi.
Kwa hiyo wasiwalaumu nyie ambao mlipata nafasi ya kuchagua.
Ya, sisi tulikuwa tunapangiwa na viongozi wa chama husika, kwamba viongozi walikuwa wanasema sisi tunahitaji hivi hivi, tunapeleka majina. Mimi sio lazima nikupigie simu bwana wewe unahitaji, mimi naangalia tu wanahitaji wachekeshaji, naandika wachekeshaji fulani fulani fulani. Hata wana muziki unajua Bongo Flava wakwenda wote. Kundi la Bongo Flava walikuwa wengi mno. Lakini waliokwenda wachache sana. Tena walibahatika watu wa Singeli kwa sababu Singeli ilianza kuliteka soko. Kwa hiyo watu wa Singeli wao walikuwa wanakubalika kila mkoa. Yaani hiyo iliwasaidia. Wanaoimba hip hop na wanaoimba nyimbo za mapenzi, Alikiba, Harmonize hawakwenda mikoa yote. Kuna mikoa walikuwa wahitajiki, wanamhitaji Dulla Makabila, au wanamhitaji Manfongo. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia nani anahitajika wapi.
Yes, na sio tunaangalia sisi. Mimi natamani waende.
Wewe connector,
Mimi connector sina hapa ushauri tu kwamba mimi bwana, mimi hao watu wanaona watafaa sehemu fulani. Wao wanafanya mchakato. Ndio maana nilikuwa nakwambia kuna
waliokosa wajitahidi
sio waliokosa jitahidi, nafasi zilikuwa ndogo. Ndio maana unamuona mtu kama Riyama Ally, mimi namzungumza namuona kama msanii mkubwa kwa upande wa uchekeshaji, namna kujipambanua, vile anavyochezaga, kama ni mtu mmoja anaweza tu.
mapepe sana.
Nilitegemea anaweza kukubalika sehemu nyingi, lakini kuna sehemu tulimwacha Riyama. Kwa hiyo hivyo
Na hiyo ni kutokana na kwamba hizo sehemu mashabiki walikuwa hawamuhitaji sana Riyama.
waliokuwa wanafanya utafiti wanauliza, mathalan kuna viongozi wa chama mkoa, mathalan tunaenda Iringa, wanauliza nani anakubalika Iringa, wale ndo wanawaambia wanakubalika Iringa fulani fulani fulani. Mimi Dude nilikuwa naenda kwa sababu ni connector. Yani kwa sababu mimi ndo nilikuwa naunganisha waya.
Connector. Okay.
Lakini hata mimi kuna sehemu sikubaliki na nilikuwa sipandi. Mathalan
Ni kama connector una forge unakuwepo.
na sio na kuwepo, lazima nisimamie wale watu ambao wanahitajika. Lazima wale watu niwapendekeza. Yani lazima kuwepo na kiongozi wa msafara popote pale.